Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na baadhi ya viongozi wake wameanza kumwekea mashaka makubwa mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe, na hii kutokana na vitu ambavyo wanaviona vinakwenda ndivyo sivyo. Jambo kubwa ambalo linaweza likapelekea Freeman Aikaeli Mbowe apoteze nafasi yake ya wenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kuhusiana na sakata la Halima Mdee. Tayari mpaka hivi sasa tetesi zimeanza kuenea ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe bado yupo upande wa Halima Mdee na wenzake 18. Maswali makubwa ambayo Freeman Aikaeli Mbowe anaweza kaulizwa na kushindwa kujibu kabisa ni kwa nini yeye binafsi baada ya kamati kuu kuwavua wanachama wa bunge wao wa viti maalum 19 alitafuta muda wake private na kumwita Halima Mdee kinyume na taratibu za chama hicho na kuketi naye na kuzungumza kuhusiana na usaliti uliofanywa ndani ya chama hicho. Jambo hilo limetafsiriwa vibaya na limetafsiriwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alikaa na wahalifu ambao walifoji nyaraka za chama, walifoji sahihi na mihuri ya chama ili kuweza kujinufaisha kwa manufaa yao wao wenyewe. Swali lingine kubwa ambalo linaweza likapelekea Freeman Aikaeli Mbowe azidi kupoteza imani yake ambayo ameijenga kwa muda mrefu sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hili lipo wazi kabisa ya kwamba Aikaeli Mbowe ni miongoni mwa wanachama na viongozi wakubwa kabisa wa vyama vya upinzani ambao wanaaminika kweli kweli. Ni kwa nini Freeman Aikaeli Mbowe alimtafutia kazi Halima Mdee ambapo ni kinyume cha taratibu? Ni wazi ya kwamba alichokuwa kikifanya Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa akimbembeleza muhalifu Halima Mdee mpaka alipofikia anahesabika kama mhalifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwani ameonyesha wazi kukisaliti chama hicho kwa kufoji nyaraka na kwa kufoji kila kitu ambacho kiliweza kupelekea yeye pamoja na wenzake 18 kuapishwa na kuwa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila baraka za chama chao ama bila baraka za wanachama wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Freeman Aikaeli Mbowe anaendelea kuzibeba tuhuma hizo zote. Freeman Aikaeli Mbowe anazidi kupoteza karia yake ambayo ameijenga kwa muda mrefu. Yote hiyo ni kwa ajili ya kumtetea Halima Mdee pamoja na wenzake 18. Freeman Aikaeli Mbowe aliweka wazi ya kwamba yeye binafsi anamkubali sana Halima Mdee, na yote hiyo ni kwa sababu ametoka naye mbali, ametoka naye tangia akiwa mwanachuo na amemjenga kwa gharama kubwa sana, na ndiyo maana alitumia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba anajaribu kuongea naye yeye, lakini pia alienda mbali zaidi kwa kuwapigia wazazi wa Halima Mdee na kuwaomba kwamba wamshauri aachane na ubunge ambao aliuita ubunge wa damu aliopewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa mujibu wa maneno ama maelezo ya Freeman Aikaeli Mbowe. Mtazamo wako ni upi kutokana na tuhuma hizi ambazo Aikaeli Mbowe anaendelea kutuhumiwa, ukizingatia bado kumekuwa na ulalamishi ndani ya chama chake wa muda mrefu ya kwamba na yeye amekuwa ni dikteta kwa kuwa amekuwa katika nafasi ya uwenyekiti kwa muda mrefu sana na ameshindwa kupisha wengine wakaimu nafasi yake. Badala yake ameendelea kuwepo kuwa mwenyekiti kwa muda mrefu sana. Unadhani pengine haya mambo yanaweza kapelekea Freeman Aikaeli Mbowe kuagana kabisa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ama unadhani viongozi wengine wanaweza kafanya lolote kuhakikisha kwamba Freeman Aikaeli Mbowe wanamvua na yeye wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Wengine wanaenda mbali kwa kusema kwamba endapo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo watasubutu kumvua wanachama mwenyekiti huyo ama watasubutu kumtoa katika nafasi yake ya wenyekiti, basi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitapoteza mvuto kabisa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kitapoteza nguvu ambayo kimeijenga kwa muda mrefu na kukifanya kisiwe tena chama kikuu cha upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema Freeman Aikaeli Mbowe ni miongoni mwa wenyeviti wa vyama vya upinzani ambao wameguswa kwa kila namna, wameguswa katika swala zima la uchumi, na kuna kipindi Freeman Aikaeli Mbowe amewahi kuzungumza kwamba endapo mtu yeyote yule ndani ya ukoo wake ambaye anatumia jina la Mbowe ataomba ajira serikalini sehemu yoyote ile, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuajiriwa. Haya yote yanaonyesha wazi ni mazila ambayo Freeman Aikaeli Mbowe anayapitia katika nafasi yake tu ya uwenyekiti. Ikumbuke kwamba Billicanas ambayo ilikuwa ikimilikiwa na familia ya Aikaeli Mbowe iliweza kuvunjwa, lakini bado Freeman Aikaeli Mbowe hakuonyesha kuteteleka na ameendelea kusimamia misimamo yake. Lakini licha ya hivyo, sakata kubwa zaidi ambalo lilimkuta Freeman Aikaeli Mbowe ni kesi yake ya ugaidi ambayo ilimfanya asote lumande kwa zaidi ya miezi 8, lakini bado aliendelea kushikilia msimamo wake. Nafasi hiyo inaulizwa, je, ni nani anaweza akasimamia misimamo kama ambayo anayo Freeman Aikaeli Mbowe na asiteteleke hata kama ataguswa kwa namna yoyote ile? Aendelee kubaki kukipigania chama, aendelee kusimamia chama, misimamo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wengine wanapeleka kula yao kwa Tundu Antiphas Lissu, na wengine wanasema Godbless Lema anaweza kafaa kabisa kusimamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na asimame kama mwenyekiti wa chama hicho. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi kwa kusema Godbless Lema na Tundu Antiphas Lissu wameguswa kidogo tu, wamekimbia nje ya mipaka ya Tanzania, hivyo hawatoweza kabisa kusimamia chama hicho na kusimama kama wenyeviti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nafasi hiyo iendelee kubakia kwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa mtizamo wako wewe unaona, je, Freeman Aikaeli Mbowe ataendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho mpaka lini? Na je, endapo Freeman Aikaeli Mbowe akipoteza maisha, je, unaweza kawa ni mwanzo wa chama hicho kupoteza nguvu ambayo inacho mpaka hivi sasa? Jibu linaweza liwe hapana au ndio. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Na je, unadhani Freeman Aikaeli Mbowe ni sahihi kuendelea kutuhumiwa kwa kile ambacho inadaiwa ameenda kinyume na chama chake kwa kukaa pembeni na Halima Mdee? Hata alipokuwa gerezani alimuita Halima Mdee pamoja na Esther Bulaya na kuwashauri kwamba waombe msamaha ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili wasiweze kuvuliwa wanachama. Badala yake walikaidi, na baraza kuu lililoketi tarehe 11 mwezi Mei ya mwaka 2022 liliweza kubariki uamuzi wa kamati kuu na moja kwa moja kuwavua wanachama. Mpaka hivi sasa tunaona sakata hili ambavyo linawahangaisha Halima Mdee pamoja na wenzake 18, ambapo shauri hilo lipo mahakamani dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakipinga kuvuliwa wanachama, kitu ambacho wengi wao wanapenda kuona Halima Mdee anatoka nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dondosha maoni yako kwenye comment section.